Sio muhimu sana bana, pendo mingi. Rufftone, karibu sana.
Bwana asifiwe sana Ndiema mazee. Na Kroba pale pia mazee. Maximum respect.
Eh.
By the time mtu wako atakuwa na present your show, Tukuza itakuwa na broadcast kutoka from the moon.
F. Yes. What?
Nakwambia itakuwa ni digital.
Sio duniani tena.
Itakuwa the moon.
Karibu sana Ephy Young.
Poa poa.
It's a pleasure to have you, young man. Karibu sana bana.
Ephy.
Hey, huyu kijana umemtoa wapi bana?
Huyu kwanza naambia baba Ephy, dedicatea Ephy pia Ansilvali, umwambie it's a privilege for him to be your son, sababu
Eh.
Come on.
mazee God anamuelevate vinoma sana.
Eh.
He's a humble, very sharp boy, man.
My friend.
So I won't talk much.
Yeah.
I think he's of age.
Kabisa.
Wacha jiongelelee.
Nataka uangalie hiyo kamera na ujiintroduce wewe ni nani, Ephy.
Okay, kwa majina naitwa Ephraim Munene Mugambi. I'm 12 years old, class 5, nasomea Mary Immaculate Bahati.
Wapi makofi yake bana?
Eh.
Ephy Young.
Na
Ulikutanaje na huyu Rufftone, huyu baba yao bana? Eh?
Rufftone ni mtu wangu bana.
Rufftone ni mtu wako, eh?
Hata sikupatana ni mtu wake, eh?
Ni mtu wake bana.
Mtu wangu.
Mlikutana vipi na Rufftone? Ulimjuaje Rufftone?
Rufftone nilikuwa nasikilizanga tu hizi mangoma zake, Mungu Baba, zingine za Kiluya zilikuwa zinaitwaje?
Eh.
Matsinyanga tiwere.
Hizo sasa.
Yeah.
Sasa kile kilinifanya nido collab na huyu msee hapa ni nisikia sauti yake inaweza go well with that song Wololo Yai. After na Rufftone akona kisauti kia hype na Wololo ni ngoma ya hype.
Eh.
Kabisa.
Nikaona sasa ni Duna Rufftone is the man.
Wewe ukuona
Hey, mazee anafanya blush wasi handkerchief bana, nitakulia wa. Mazee.
we Ephy, hukuona huyu chali ni Buda. Wewe unarelate na mabuda hivi.
Bana, bana, bana.
Hukuona ni Buda sana?
Eh.
Ni God.
The God, eh?
Ni God.
Amen, mazee, amen, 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 amen.
Wow.
But always Rufftone umekuwa na soft spot for kids, eh?
Watoi.
Ever since.
Mi naweza sema hivi mazee, wacha nikwambie kitu, eh.
Ever since, eh?
Kenya kitu moja to understand. I like what Ndiema said. It's very prophetic. And even you, man, whatever you do, it's very prophetic because we have time to do our things as, should I say, at this generation, you understand?
Eh. Come on now.
Kabisa.
And then our generation will go. And then the second generation has to come.
Mm.
Na hata mpaka vitu zina flap. Amen, bana.
Mm.
Sasa mi naweza sema hivi, if we don't prepare the future, mazee shetani pia ako na future na prepare.
Wow.
So saizi mpaka tu empower hii generation, ndo wakati itakuwa wazee, hao ndo watakuwa kuja kutuona, lakini bado gospel inabaki pale. Of
Mm.
Man.
course mi husema gospel, it leads, others follow bana. So mpaka tuimpata hawa ama ni aje?
Mm. Mm.
I like you. You know this guy is called the father of contemporary gospel music.
Has an awesome spirit, eh? Gospel, very true.
Na umelea wengine, ndugu yako Daddy Owen wamekuwa sasa, umewachana na hawa,
Umekuza watu wengi.
Yeah.
umeenda mpaka chini, umeanza kulea vijana kama wapi? Makofi ya Rufftone bana. This guy deserves a clap, eh?
Leo na need handkerchief mazee. Leo ni handkerchief na need.
Leo unapatwa,
Leo ninapatwa.
You're doing a good thing.
eh?
Na nimesikia pia kuna collab zingine ambazo unafanya na watoto wadogo.
Yeah. Yeah.
You know many people, Kroba, acha nikwambie, nikiwa kampo, I used to sing Mwiholo, the whole album, word for word.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nakumbuka siku moja Rafa akakuja concert Kenyatta University Christian Union,
Mm-hmm.
Yeah.
one of the rooms pale hall.
Yeah.
Mazee, nilikuwa hapo mbele, nilikuwa na cheki uchali. Tulikuwa tumewachana na mwaka moja mbili tu, lakini nilikuwa naona Rufftone anaimba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ash, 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 ash.
Unasikia?
Hey, you don't know what the feeling was.
Nakumbuka, imagine Anto, nakumbuka usikia Kroba.
Anthony, wale mafan wenyewe. Yes.
Alikuja ni msanii ile kiasi bala kusaini ya nini?
Eh.
Msanii niletea tape ni sign bana. Tape bana. Na bairo akizungusha hivi bana.
Eh.
Sasa lakini nasema it's an opportunity and I'm happy that from there amekuja mpaka saizi.
Eh. Eh. See what God has done.
Sasa saizi tuna work na wewe.
Amen.
Eh.
Kroba alikuwa anasema kitu tukamkata. We are sorry, man.
Twende kazi, yes.
Hebu tuende kazi.
No, I was saying Anthony ni wale mafan wenye at that time he was ushaipenda wasi, ushaipenda artist sana.
Yeah.
Ukienda gigi yake, you don't usually dance, uko tu pale mbele uko.
Yeah.
Yeah, unaangalia tu.
Hana cheki.
Man, ndio huyu Raf.
Yeah.
Gosh. Unajua mimi nisha-attend gigi yake, alikamfika Destiny Church. A couple of years back, I think it was either 204 or 203. And then mimi nilikuwa hawa wako wamekaa tu hapo mbele hivi.
Unaangalia tu uchali.
Tuko tu wow. Kwanza siku Mbuvi alikuwa na kiponytail. Walikuwa wamekaa na Mbuvi, I can't, yeah, I remember the two.
Yeah, tuko na movie.
Na ponytail, man, I'm like, man.
Wamefika.
Ndia.
This is real.
And guess what, yeah?
Yes.
I like whatever you guys are saying because, you know, our God is not mean.
Yes. Yeah.
Whatever you admire, you can become a partaker in it.
Amen.
And that's why I want to tell people.
Drop it here. Man.
Nataka niambie wasee huku nje. Kuna wenye wanacheki saizi Ndiema, mnaangalia mnasema, wa, mazee ni aje, nitafikaje niko malika Ndiema?
Wow.
Nitafikaje niko malika Makroba? Nacheki God wetu ni wa cocktail mpaka kuna Ephy at this young age.
Kabisa.
Unacheki?
That kuna mtu yeye anaona mtu yeye anasema, yeah.
Ana admire. So me, I don't know how many people visions zimeperish. Wengine mnasema maze, mi nisha kwa hiyo position, unakuwa ruled out na everyone, anakuambia you are nothing. But me, I always tell people, let people say everything about you, but God has the final word. So anything anybody you admire, you can be that.
Come on.
And I want ikifika next year pia unakuja unasema Raf tuliwaona kwa TV, Ndiema nilikuona na Kroba, leo nikaona niko kwa show mnanipigia testimony. Au vipi?
Wow. Amen.
Sawa.
Kabla tujakuja kwa Ephy, how have you, yani umefanyaje ukakuwa relevant mpaka leo? All those years.
Mi husema hiyo ni gift God amenipatia na sijai understand. Kuna one of the things mi husema nikimeet Jesus itabidi kwanza nimempiga hug ile noma sana.
Utalia.
Yani nitalia mpaka ma eyeballs niokote mazee.
Eh.
Lakini ile kitu amenipatia hii world, more than money, more than fame, more than happiness and anything, ameni sustain in a miraculous way that I never understand. I do songs, watu wananiambia mazee song nilisikia nikiwa primo, na sasa anafanya kwa bank saizi na bado nafanya wimbo na watu bado wanakubali.
Amen.
It's not by might, it's not by my strength, it is by the favor. Na unasikia mtu kaa Ephy anaweza taka tufanye collab, hiyo ni God mwenyewe mazee. Hiyo ni kitu moja I will never have an answer to that, but I'm ever humbled every time amenieka bado kwa Kenyan music map.
Me in closing, Anto
Yeah.
Yes.
tukienda tulikuwa tunabonga na Anto the other day.
Yeah.
Kama unajua mse siku hizi ni ambassador. We can go to Korea.
We, my friend, ngoja tuseme, wacha tuseme tu.
So, tutakupata tu ma passport. Wewe utape tu ma visa, eh?
Wacha tuiseme, kuna watu wajui hii.
Yeah.
Rufftone, huyu jamaa anaitwa Roy
Yes.
Smith,
Smith.
Yes.
Roy Smith.
He's actually the Goodwill, Korean Goodwill Ambassador.
Korean goodwill. South Korea.
Amen, amen. South Korea Goodwill
South
Yeah, South
Ambassador.
Korea.
Korea.
Yes.
Yeah.
How is that for you, bana?
Mazee, yani ndio nakwambia Anton anaambia kila mtu, mi najua there's nothing I've done to deserve this. And again nataka watu watumie hiyo kuona God anaweza tumia mtu yoyote regardless of penye watu wamekuweka. So juzi ndio nilikuwa tu nimekaa Lampstand, nikapigiwa simu nikaambiwa nataka kutana na, nimepigiwa simu nikaambiwa ni ende Korean Embassy na huko nimefanyiwa Kenyan Goodwill Ambassador to Korea. Mazee nikakuwa humbled, nilipatiwa VIP treatment sijaiona for a very long time.
Wow.
Wow.
But I can assure you saizi ama dancer na nini hizi maculture tunataka kuzi interlink. And you know that's one thing I've always been telling my God, that I want to go and reach out to the nations, and na God amenipatia opportunity. So niko hapa kusema mazee, nataka niseme hivi,
Come on now.
Come on.
with God you can do all things with Christ who strengthens you. And again Jesus, thank you so much for the nomination of the Korean ambassador. Tupigie Yesu manduru bana.
Wewe! Rufftone, muda wetu umeisha.
Yeah.
Wish you all the best. Tukuza.
Yes.
In about 2 months tutafanyia South Korea.
Yes. Ah, Anto Passport, the whole team, camera, producers, luggage, Korean Air.
Kabisa. Si ndio? Ambassador yuko hapa. Madansa watakuwa kina Kaigi, kina Miringo, South Korea tunaenda.
Ngoja Korean, ngoja tumeambiwa kufanya salamu kwa Korean ni Shangholi.
Twende.
Hebu sema Shangholi.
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 Ndio hiyo basi bana, watu wa Korea bana, ndio hivyo basi bana.
Ephy Young, tukutarajie in a few years wapi wewe kama artist ambaye umeanza sasa?
Eh. Eh. Uko na album inakam.
Album niko nazo mbili kwanza na nimebeba.
Oh.
Uko na album mbili.
Yeah.
Dude.
We makofi bana, wacheni si
Wapi
Man,
mchezo bana.
makofi ya?
Kenya.
Kwa na album Kenya si mchezo.
Si rahisi, eh? Eh?
Na kwenye mtanitarajia mi kwenye najua naenda, it is far beyond expectations.
Come on.
Na I hope I'll be an international artist.
Where?
No, you are an international artist in Jesus name.
You are.
Yes.
Amen.
Yeah.
Baba amesema.
Yeah.
Yes. The word is now life.
First venye budangu amekuwa Korean ambassador.
Utakuwa kiambassador.
Utakuwa international.
Itakuwa hivyo.
Ndio hiyo sasa nitakuwa international artist.
Amen.
And first and foremost I want to kupea wazae Masa na Buda support, kwa thanks, kwa thank you, because kuna wasee watu wengi wanashow Masa, mimi nataka kuwa hii, nataka kuwa hii, wanawaambia fanya masomo
Yeah. Yeah.
Haiwezekani.
kwanza, but my parents wameni support ki talanta na pia masomo, wameniweka mbele.
Kusupport. Wow.
Alafu kabla nisahau, by the way, This guy has very wonderful. Nataka ni thank Baba Ephy na Mama Ephy kwa kumsupport. Na pia brother yake anaitwa Mike hapa hivi.
Yes.
Nasema asante sana. I wish every parent will emulate that because you might never know. Wanza kuna deal na Kemboi fulani hapa hivi ama Kirk Franklin na wewe unamkazia anaenda chemistry ashiki huko.
True.
Wewe angalia mtu anataka kuwa nini na umrespect. Ama dancers in the next few years watakuwa international.
Aye.
Wacha nisiongee sana mzee.
Come on. Aya.
Yeah.
Ephy, 1 minute tu ujumbe wako kwa wanamuziki watoi wana come up na wako na talent.
Okay, kenye ningependa kuambia keep on, msijaribu. First of all, mnafai kudo gospel. Even if it is music, utaendelea na secular baadaye, but start with God first. Keep God in front of everything.
Come on.
Na atakuinua, atakupeleka places which you didn't expect.
Thank you very much.
Amen.
Rufftone, kazi kwako, tuko na dakika 2.
Wewe
Hiyo ngoma
Twende kazi.
he Ephy bana, ni aje madancers?
mpya.
Tuko poa? Ephy, hebu aoneshe wololo dance basi dakika moja.
Sa wololo inaenda hivi.
Ehe.
1, 2, 3, 4.
2 3
Naruka.
ruka. 1 2 3 4.
3, 4.
Haya, tukisema wolololo wololo yaye wololo wololo.
DJ. Wololo ya ye.
Hey, wagwan bana, kamera ziko wapi basi?
Lolo.
Haya, tuende kazi. Wewe ndiye mpaka ukuje hapa pia. Kroba tunamsamehe. Kila mtu hands in the air. Nipe sauti bana Kroba.